Taratibu, wala uambiwe wewe. Ila ukiona hivyo mmoja wapo amemkataa mwenzake, ndio bomu tunafichuaga. Sijui umeelewa?
Mange Kimambi aliweza kuposti baadhi ya taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya Harmonize na DJ7, aliyekuwa DJ wake, lakini mwisho wa siku alikuja kusema kwamba endapo DJ akiona hii atazidi kulia. Pengine Ding'ano, kuna kitu ambacho kipo kikubwa zaidi kati ya hawa watu wawili hapa ambacho sisi hatukifahamu.
Ndio maana nikakwambiaje, mimi siko busy kuwaongelea watu ma DJ na siko busy kuongelea mambo binafsi ya mahusiano. Sawa bana? Kilichotokea hapo kama Mange Kimambi ameandika umeshamuelewa. Sawa? Mwenyewe hapa ameshaandika kwamba kuna marafiki wengine ukikaa nao kumbe wapo wanamtaka mkeo. Au sio bana? Ndio maana nasemaje, DJ7 atafute hela. Ukiona wewe mtoto wako amechukuliwa na muuni, una vyako. Sawa bana, huna vigezo na masharti kuzingatiwa. You know what I'm saying, my friend? Ndio maana mtoto ameenda kwenye vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kwa hiyo kilichosababisha ni pesa.
Mtonyo. Wewe ukiona mwanamke anakuacha hela tu, kuna kingine. Ukiona mwanamke anakuacha hela, kuna kipindi una shine. Kila mtoto anakuhitaji wewe. Shuka kidogo. Hata kupigia simu unaona aibu.
Na kwa
Sawa? Sasa ndugu yangu DJ atafute hela. Wale watoto wale mwakuta mjini hapa, kipindiko yuko huko maledioni huko, maskini ya Mungu yule mtoto yupo na hiti hapa mjini. You know what I'm saying, my friend? Yaani sasa na wewe na Wema Sepetu. Sijui unanielewa? Yaani Wema ni mtoto wa mjini long time ago. Sawa bana. Kwa hiyo anaamua tu kuwa na wewe. Au sio bana? Akiamua hataki kuwa na wewe, timu anachukua mwingine. Na Wema hataki vizee, anataka vijana. Sawa bana, awalee. You know what I'm saying, my friend? Sasa na Wema akiona wewe anakupiga chini, anakusogeza pembeni. Maana yake Wema sio kumtongoza. Sawa bana. Wema anatongozwa na matajiri wenye hela. Kwa hiyo kama mkusitiri kukaa na wewe, mashallah, jua kabisa time is over. Muda ukifika tunapepea na kuja mwingine. Umeelewa? Kwa hiyo DJ7 atafuta hela. Yule mtoto yule posho nini sijui yule. Baba. Yule mtoto yule
na moja kati ya ugonjwa wa Harmonize ni watoto ambao wenye makalio makubwa hivi ndio ugonjwa wa Harmonize.
unajua Harmonize ametoka kwenye maisha ya maskini. Harmonize ametoka maisha ya chini. Harmonize alikuwa na ndoto kubwa sana ambazo alikuwa anaziona kwenye TV tu, yeye kwa Chitori analima korosho. Sawa? Sasa hivi Mungu amempa, kambariki, amempa kila kitu kwenye upeo wa akili yake. Sawa bana? Ndio muda wake. Sawa bana? Anayeshoboka mimi hata mimi nishobokea napita naye. Sawa? Kwa hiyo yule tajiri sasa hivi ana hela, bilionea, tajiri ana hela, anaweza kumchukua mwanamke wa aina yote duniani.
Kwa hata wewe
Mimi mwenyewe hapa, sawa bana? Mimi mwenyewe hapa, au sio bana? Nikiona huyu mwanamke aniwezi, naachana naye. Huyu size yangu napita fresh.
hata mtu
Lakini hao wote nepita nao, hamna nepita naye hivi hivi, wanataka hela. Sijui unanielewa? Ndio maana natafuta hela. Umeelewa? Ukitaka mtoto mzuri hela. Ukitaka hawa wa mtaani mtaani ndio hivyo. Ndio kila siku wewe uko hospitali. Umeelewa sijui? Lakini ukitaka vitu genius, dola baba. Sasa DJ7 Blaza, tafuta hela. Hao watu wa kike watakuharibia CV yetu. Brand kwanza mpaka sasa hivi umeshaiharibu. Kitendo cha kutoka Konde Gang tu. Waulize wenzako wako wapi? Washapepea. Sawa? Kwa hiyo utapata pata vidili vya kupiga piga show Mbeya kama kina Misso Misondo vile. Au sio bana? Mtwara kidogo wapi wapi? Sasa zile sio show. Wewe jiulize na 2023 DJ gani hapa Tanzania ambaye amepiga show Ulaya mara kibao? Sio yeye. Hiyo si rekodi hiyo. Sasa nini anataka? Eti kisa posho sijui mwanamke sijui nani, wewe mwanamke amemkuta mjini hapa. Utajua mwenyewe bana.
ukiangalia
Hebu achana naye kwanza huyu.
zile Insta stories zake za DJ7 ambazo ili tunamaliza DJ7.
Sitaki kusikia bana hizo story zake WhatsApp sijui nini sijui nini sijui nini. Akae yeye na huyo posho queen wake huyo wapite huko.
Tunaimalizia hii hapa, tunaimalizia hii hapa Ding'ano.
Blaza, tafuta hela, wanawake watakuwa mjini. Na kila siku maendeleo ya vijana yanauawa na watoto wa kike. Na yote tunafahamu hilo swala. Sisi tunaumizwa na watoto wa kike, lakini kama huna akili, kama huna dingano, kama huna dingano utachunwa, utaliwa, mwisho wa siku unarudi kwenu kwa upe.
Lakini inasemekana kuna vitisho ambavyo amepata.
Mwaka unaisha ununue chochote ndani. Mwaka unaisha umiliki kitu chochote. Mwaka wewe upo upo tu kama ganda la ndizi.
Inasemekana kuna vitisho ambavyo amevipata hizi siku tatu kabla mwaka.
Vitisho bana, vitisho kutoka kwa nani bana? Sisi serikali yetu mama Kizimkazi ya amani kabisa na upendo. Vitisho vitoke wapi? Wapi wapi hivyo vitisho amepewa na Al-Shabaab au? Au vitisho amepewa na nani? Nchi ya mama Kizimkazi ya amani ina upendo mwingi, hadi saa 8 tuko nje tuna enjoy na simu tuna chat. Atusiongopee bana. Atuache si bosi wetu afanye kazi.
Kuna mmoja kati ya mdau aliweza, nisoma comment alisema kwamba Hichi kitu ambacho kinaendelea kishai kutokeaga, kuna nyakati ambapo DJ7 alitamani kurudi tena Wasafi. Pengine hii ndio sababu ambayo inasababisha yeye aweze kuipata kuweza kurudi Wasafi.
Bado wewe huko Wasafi kwanza sasa hivi kumesha buma. Anaenda kufanya nini kule sasa hivi? Eh? Nyota kule ishafifia. Mwambie mwenyewe nyota ishapepea, au sio bana? Upande wao wa redio kushapepea, umeelewa sijui Misso amesondo kashafunika kila kitu. Umeelewa sijui DJ7 anaenda wapi? Haya, kule ndo kwa wale wale wazee wa ile ndani ya traki moja bakula tatu wako kule.
Kule
Babu yule maisha ameachezea mwenyewe. Sawa? Ukimzungumzia Harmonize katika masuala ya kazi amelipa vizuri. Sawa? Hivi maisha ambayo anampa Harmonize atayapata wapi yule? DJ wa kwanza kutembea Ulaya nchi tofauti tofauti kupiga show na Harmonize alikuwa ni 2023. Mwache bana akapiga show Mbeya bana. Muda umeshafika na yeye kwanza kila kitu kina muda. Mwache akapiga show Mbeya na Ruangwa vijijini kama Misso Misondo. Umeelewa sijui? Alafu vile vile anawapa nafasi wengine kuwa na Harmonize ambao wenye weledi mkubwa kuliko hata yeye. Na sasa hivi Harmonize mziki wake ni international. Kwa lazima awe na watu wenye akili. Sijui unanielewa? Akiwa na watu kama hawa, mwanamke tu anapiga piga kelele au sio bana? Au mapenzi tu hajaoa anapiga piga kelele, anajua au atanyaribia. Yeye amefagia haya mambo, amepiga chini nani? Kajala na watu wake wote. Yaani Harmonize na masuala ya wanawake sasa hivi ni vitu viwili tofauti yeye kwanza. Hicho ndio ninachokijua mimi. Hajatuonesha mwanamke. Yaani Harmonize na mambo ya wanawake toka Kajala 1 au sio bana, na Kajala 2, wewe na Tomalaki wataka change, ameondoka au sio bana? Harmonize sasa hivi anafanya kazi mzuri. International kabisa yani. Lakini kuna kipindi kulikuwa na utoto fulani yule alikuwa anampa yule. Lakini sasa hivi kuna ZUCHU, ndio maana kazi inaondoka. Sasa huyu mpuuzi mmoja naye aacha kutafuta hela ili akatafuta wanawake saizi yake, ameng'ang'ania kwa ule mtumba au sio bana? Mwisho wa siku atagombana watu. Waune wako mjini kwa sababu ya vile vitu. Sawa? Kwa hiyo anatakiwa atulie, atafute hela. Ninachomsihi. Kuna kingine?
kipo.
Kipi?
Mwaka 2023 imeonekana kwamba Konde Gang imeweza kuwatoa watu kibao. Yaani maanisha kwamba kuna watu wameweza kuondoka Konde Gang. Na watu wamesema kuna mmoja kati ya mtu mdau siwezi kumtaja alisema kwamba sio siri, kuna kitu ambacho Harmonize hakipo sawa na wasanii wake ama watu wake wa karibu wa Konde Gang.
Harmonize anajitafuta. Harmonize amejitafuta, amejipata, sasa hivi yuko vizuri. Swali lako tungeulizana 2023. Hii tuko na 2024. You know what I'm saying, my friend? Sasa Harmonize yule pale sasa hivi unaanza kuniuliza maswali tuliozungumza interview nyuma huko mwezi wa 4 wa 3 huko sijui wasanii kutoka sijui tu ushapiga kelele sana.
Tuna relate na hii hapa ya DJ7.
Ah, mambo ya DJ7, DJ7 ni msanii. Yeye ni DJ.
Lakini ni member
Jabulati kaondoka, mpiga picha kameramani, amekuja kameramani mwingine.
na alilalamika sana baada ya kutoka.
Shida ni nini? Dogo haja, we sikiliza wewe. Dogo hajaingia kwenye mtandao akaanza kuongea vijembe kama huyu.